Ya urithi wa neno la Mungu ambalo hata leo tunalisoma. Ni nini? Ni urithi, ni urithi. Kutengeneza vitabu sio kazi nyepesi, vinategemea urithi.
Yes.
Huu ndo urithi ambao tumepata. Sasa ni utajiri. Sasa Biblia yetu inatuonyesha namna gani ambavyo utajiri upo.
Okay.
Kwa hiyo nataka tuanze sasa kupitia eneo moja kwenda eneo lingine.
Sawa.
Tutasoma mstari wa 24, mstari wa 24 ile sura ya 44. Huyo ni Mungu. Mungu anajifunua, anaeleza wazi mba kuna wakati wameishi maisha ya shida, kuna wakati wamepita kwenye mipito mingi.
Okay.
Hata wazee wetu waliishi kwenye maisha hayo, kwamba walipita kwenye maisha mengi. Mwalimu wangu amewahi kuniambia siku moja, akasema Mungu hapo kwanza wakati anaumba anaishi hapa. Kama asingelikuwa na makusudi ya kukuumba wewe ukawa shamba darasa. Sasa bahati mbaya kuna aina nyingi za shamba darasa. Yaani binadamu wote unaotuona hapa duniani pamoja na mimi na wewe, yaani huku duniani ni kwa ajili ya shamba darasa la Mungu. Kuna shamba darasa la wazuri na shamba darasa la wabaya. Hivyo kwa hiyo tumeumbwa kwa makusudi maalumu. Mungu ametuumba ili tumuishi yeye. Sasa anasema hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote. Nifanyaye vitu vyote.
Vyote.
Hii ni dalili mojawapo ya kujua kabisa kwamba vitu vyote tunavyovitafuta ulimwenguni ni vya Bwana, sio vya shetani wala sio vya wanadamu, ila ni vya nani?
Yes.
Ni vya Bwana.
Ni vya Bwana.
Sasa kama vitu vyote tunavyovitafuta ni vya Bwana, tuna uhakika kwenye maisha yetu tulionayo kuwa na ubora na kufanikiwa katika kitu chochote tunachokitaka. Anasema mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu, wala hakuna mtu yeyote aliyehusika, kwamba yeye ndo kila kitu. Yeye ana uwezo wa kufanya chochote kile. Nienezaye nchi, ni nani aliyekuwa pamoja na yeye? Kwa alikuwa mwenyewe akakaa kwa neno lake, akaamua, aliweka ufahamu kwa watu na maarifa, watengeneze fedha. Fedha zinatoka wapi? Mbinguni. Yaani yeye ni kila kitu, ila tu isipokuwa ni kwamba uelewa wa maisha yetu ya kiroho na kushindwa kutambua Mungu ana nafasi gani, na tunamwamini sana shetani kwamba anafanya. Watu wengi wanajiamini, wanashindwa kumtafuta Mungu awape vitu vingi. Wanataka vitu vya shetani vinavyopatikana kwa wakati, ili mwisho wa siku awalalie na kuwaumiza. Lakini ziko ishara nyingi tunaziona za uongo. Uongo ni mwingi tu, uongo ni mwingi unapatikana kwenye ulimwengu huu. Mtu anakuambia pokea fedha, yaani yuko Kenya na yuko Kenya, anamwambia mtu we fungua simu yako na kuingizia pesa. Mungu anaingiza pesa, anaingiza pesa. Huyu mwingine anakuambia weka shilingi, toa sadaka 200,000 upate milioni 10. Yaani hawajajua tu kwamba ulimwengu huu wa shetani unaendeshwa sana na mifumo ya mazingaumbwe.
Okay.
Na ndio maana utajiri haupo wa kudumu kwa watu wengi. Tunaweza tukaona mtu ni tajiri, ana magari, ana majumba, ana vitu vingi, lakini mwisho wa siku anapokufa vinakufa. Watoto wanabaki na maisha duni sana.
Hawana kitu kabisa.
Hii ndio kipengele ambacho unaweza ukatambua kwa nini watu wengi wakiokoka vitu vyao vinaisha. Vinaisha si kana kwamba Mungu anataka. Hapana, ni mali ya shetani. Shetani ana haki kabisa kudai vitu vyake, kwamba pokea hichi lakini hutapokea.
Ya kuchukua.
Mungu kauli yake ni moja tu, anasema nitaibariki kazi ya mikono. Atabariki kazi ya mikono. Habariki mtu, Anabariki kazi ya mtu, ndo kanuni ya Mungu. Anabariki unachokishika, anabariki unachokifanya. Sasa watu wakishadanganywa na manabii namna hii, naambiwa yeye ukienda huko unapokea baraka, unapokea. Hapana, baraka tunabarikiwa, na ndio maana sisi kanisa la Sauti ya Shangwe ikifika siku ya ibada tuna maombi, bariki Jumatatu yangu, bariki Jumanne yangu, bariki Jumatano yangu. Nini? Kwamba kazi ya Jumatatu ibarikiwe, kazi ya Jumanne ibarikiwe, kazi ya Jumatano ibarikiwe, kazi ya Alhamisi ibarikiwe. Sasa wewe unabarikiwaje wewe kama huna kazi? Wewe hebu piga tu mahesabu ya kawaida, yani ya kawaida tu wewe mwenyewe, ya binafsi binafsi. Yani hawa watu hawa ni waongo, yani ni waongo, yani ni waongo. Hasa bahati mbaya ulimwengu huu tulionao, watu wanakataa kutafuta mafundisho ya kweli yanayoweza kuwasaidia, lakini Mungu anasema nizitanguae ishara za uongo. Maana yake hata chochote kile anachokisema nabii wa uongo kitatanguliwa. Pokea mtoto kitatanguliwa, pokea magari yatatanguliwa. Kila aina ya kitu chochote kinachotoka kwa nabii wa uongo lazima Mungu atakitangua na atakiondoa. Anasema na kuwatia waganga wazimu, waganga wa kienyeji. Na ndio maana ikifika wakati mwanadamu anaenda kwa mganga wa kienyeji, mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji, akishaenda akapewa masharti mtu pengine labda amue mama yake, amue baba yake, atoe kafara, afanye hichi, afanye kile, afanye hili, afanye hicho, lakini mwisho wa siku kutafuta fedha ya kwako au ya kwangu. Na huyu naye anaenda kwa Mungu kwa bidii kuomba baraka, na anatafuta fedha. Mimi nishajifunza na baba yangu alisema mi pesa nikitoa lazima itarudi. Ni kweli kabisa. Nini maana yake? Kwamba yule anaenda kwa shetani anatafuta hela, anaenda kwa Mungu anatafuta hela. Na ndio maana tunaambiwa hapo, jamani, tumekuja kutafuta hela. Ni kweli kabisa, maana hela zinapatikana. Sasa wewe mwenzangu ambaye wewe shetani umtaki, Mungu umtaki, sasa unanufaika na nini? Yaani shetani anakuja kuchukua ya kwako. Na bahati mbaya sasa maisha yenyewe unayoyaishi unafanya kibarua. Umesikia? Unafanya kibarua labda umepata 50,000 kwa wiki. Yaani ile tu umeipokea, mtoto anaumwa, mama anaumwa, mke anaumwa, sijui nani anaumwa. Shida. Yaani sio kana kwamba hao watu wanaumwa, hapana. Shetani anataka na walokole tunazitaka. Si tukikaa hapa kuomba baraka tunazitaka hizo hizo za kwako. Unafikiri Mungu anazitoa wapi? Anakusanya. Biblia inasema malaika ndio wavunao. Wanatoka malaika kwenda kutukusanyia hela, na ndio maana zinakuja. Ni kwa sababu gani? Mungu yuko kazini kutuletea fedha. Shetani naye anawakusanyia watu wake. Alishapewa uhuru, na ndio maana alimchukua Yesu kampandisha kule juu, akamwambia Bwana, ukinisujudia mimi vitu nafanyaje? Nakupa. Ni kweli kabisa, shetani alishapewa kutawala, lakini sisi tu watawala zaidi, kwa sababu Yesu yule ambaye alipandishwa pale mlimani sio yule aliyefufuka. Yule aliyefufuka ni tofauti na yule ambaye alipandishwa mlimani. Na ndio maana Paulo anazungumza kwa Wakorinto, anasema yeye aliyekuwa tajiri akajifanya kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Unaona? Kwa kuna utajiri uliojificha. Anaendelea kwa kusema kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga. Anasema nilithibitishaye neno la mtumishi wangu na kuyafikiliza mashauri ya mjumbe wangu, niuambiaye Yerusalemu utakaliwa na watu, nayo mji wa Yuda utajengwa, nami nitapainua mahali pake palipobomoka. Nini maana yake? Anasema hivi, Mungu analithibitisha neno la mtumishi wake, la mtumishi sio lake, sio neno la Mungu, anathibitisha neno la mtu aliye mtumishi wake.
wake,
Yaani kama tukimtafuta Mungu tukawa watumishi wake, Na pasta jana alikuwa anazungumzia wachungaji wanaoenda kwa waganga wa kienyeji, wanaojiunga Freemason, wanaotafuta ishara za uongo, hela za uongo, hela za kihuni kihuni, mwisho wa siku zinawanyonga. Anazungumza na watumishi kabisa kwamba mimi nalithibitisha neno la mtumishi, alithibitishe, analithibitisha neno langu, kwamba analithibitisha neno lako we mtumishi, sio neno lake yeye. Anataka mimi niseme neno, niseme neno ili yeye alithibitishe mashauri ya mjumbe wangu. Unaona, anasema nayafikiliza mashauri ya mjumbe wangu. Ndo kazi yake Mungu. Kwa Mungu anaangalia neno, we unasema nini? Unawaza nini? Unawaza kwenda waganga wa kienyeji upate waumini? Unawaza kwenda kwa Freemason upate fedha, upate waumini, upate nini? Hatukatai kwenda, maisha ni uchaguzi, we chagua tu, unaenda huko. Lakini tunazungumzia utajiri uliojificha kwa walokole. Tengeneza mahusiano yako mazuri na Mungu, alafu useme neno, uone kama atakuacha. Kwa sababu yeye anaangalia neno tu, neno tu, anataka upeleke hoja. Mwambie mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa. Ukisema neno tu, ukisema neno unajengwa. Ukisema neno unaletewa watu, unaletewa watu. Mimi ninayezungumza nimejithibitisha kwamba hakika tunaye Mungu na tunampata. Mungu wa Sauti ya Shangwe hajatunyima watu, hajatunyima fedha, hajatunyima kitu, ila tu ni kwa sababu madhabahu zingine na Mungu wa makanisa mengine pengine labda yuko tofauti, na ndio maana watumishi wengi wanahangaika kwenda waganga wa kienyeji. Ni kweli wachungaji wengi, mimi mwenyewe nimewashuhudia wengi tu, tena wengi tu walokole wanaenda waganga wa kienyeji, wanajificha, wanaenda kutafuta watu. Hapana, lakini anasema nilithibitisha neno la mtumishi wangu. Sasa mimi ni mtumishi, wewe ni mtumishi, huyo mtumishi, mwingine mtumishi, anathibitisha maneno yetu sisi.
Okay.
Hii ndo tutaelewa thamani ya Mungu tuliye naye. Thamani ya Mungu, anatusikiliza. Kama tukiomba anatusikiliza, anatuelewa, ana uwezo wa kuthibitisha maneno yetu. Baba, tunaomba fedha, anatupa fedha. Baba, tunaomba watoto, anatupa watoto. Baba, tunaomba mali, anatupa mali. Baba, tunatafuta hela za kununua kiwanja, anatupa. Naona Baba, tunatafuta hela za kujengea, anatupa. Baba, tunataka watoto wetu wasome, wawe na akili, waongoze, wafanye vizuri. Ni kweli inawezekana. Ni kweli kabisa inawezekana. Mimi haya yote ninayozungumza ni yale ambayo Mungu ametenda kwangu. Sisimuliwi na mtu. Nimemwomba Mungu, nimemwomba Mungu katika hatua zote za ujana, nimemwomba Mungu mpaka sasa, kanipa watoto, kanipa uwezo wa kujenga. Mimi hapa chochote ninachomwomba ananipa. Naona hakuna kitu chochote ambacho tunaweza tukasema Mungu hawezi kutusikiliza. Hapana, Mungu analithibitisha neno, ila changamoto inakuja, wewe uliookoka au wewe mtumishi una neno gani? Hicho tu, kwamba una neno gani, una neno gani katika hilo. Naona? Kwa hiyo anasema hivi, kuyafikiriza mashauri ya mjumbe wangu niwaambia Yerusalemu utakaliwa na watu. Huwezi wewe ukaenda kwa eti wewe umeokoka mtumishi wa Mungu, unaenda kwa mganga wa kienyeji kutafuta watu, kutafuta watu. Wewe sio wa Mungu, wewe sio wa Mungu. Wa Mungu, Mungu anawaleta watu. Yesu anawaambia hakuna ajaye kwangu ila aliyevutwa na Baba. Hakuna kabisa ajaye kwangu ila aliyevutwa na Baba. Hivyo hakuna sababu ya wewe kwenda kutafuta watu. Watu wanapatikana mbele za Bwana. Hii ndio raha husika ambayo inatufanya sisi tunaendelea kumtumikia Mungu kwa raha zetu.
Okay.
Kwa hiyo lazima tukaliwe na watu, lazima watu waje watutumikie, lazima watu wakae, lazima watu waishi kwetu kama sisi tunavyoishi hapa kwa baba yetu. Kuna wakati niwaambie kabisa, kuna wakati tukiondoka kwenda kujitegemea, watu watakuja kuishi kwetu, watakuwa watoto wetu kama sisi tunavyoishi kwa baba yetu kabisa, kwa sababu kama sisi tunaamini kabisa katika kurithishwa vitu vya Bwana, Tunaamini kuna siku tutaondoka. Kama ndugu yangu hapa atakapokwenda Kenya tena, ana watu wanaomzunguka Kenya, watu wanamzunguka wengi, wanamwangalia, wanamtazama, watamwita baba, watamwita mtumishi wa Mungu, watamwita mchungaji, watamwita nini, kwa sababu amethibitishwa neno lake. Kwa hiyo Mkristo yeyote anayetaka kufanikiwa maisha mazuri pamoja na urithi, sio maisha mazuri ya kwako mwenyewe, unaua wenzio alafu ule wewe, na usiku ukifa unaviacha vya nini? Vya nini? Sasa unaenda kwa mganga wa kienyeji, unahangaika navyo, vyakula vyenyewe huli, unaishi kwa shida, maisha ya tabu. Ukikaa kwenye gari unaona misukule, ukikaa kwenye gari unamuona aliyekuwa, ukikaa kwenye gari yani huna raha wewe, yani hujawahi kuwa na raha. Huo ni ukweli kabisa usiopunguka. Hakuna mtu yeyote anayeweza akawa na raha anaishi kwa mashetani. Eti uwe Freemason uwe na raha wewe. Wanakudanganya, hakuna raha wewe. Hakuna tajiri anayeweza kuishi akiwa na raha kama utajiri sio wa Mungu. Maisha mazuri na utajiri mzuri ni pale tunapokuwa na amani. Unajengwa, Yuda inajengwa na mafanikio mazuri yanajengwa. Amen.
Okay, asante. Tuna dakika ya 40 kwa sasa toka tuanze kipindi chetu, lakini nilitamani sana kuweza kupata kuuliza walao kidogo maswali mawili matatu. Kuna swali moja ambalo natamani niweze kuuliza kwa faida ya wasikilizaji na watazamaji wetu kwamba kumbe matatizo, kuna point ambayo mtumishi wa Mungu umeweza kuzungumza kwamba shetani hutengeneza mkakati wa watu kuumwa ili aweze kuvuna pesa.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Kwa maana hiyo, kumbe matatizo ambayo tunakutana nayo, unakuta mtu ametoka kwenye mshahara lakini anapata taarifa mtoto wake anaumwa. Huo mkakati unakuwa ni mkakati wa kimungu ama ni mkakati wa ibilisi kuvuna vilivyo vya kwake?
Amen. Mkakati wa kusababisha magonjwa ama maradhi, Mungu sisi hajatuumbia magonjwa kwa ajili yetu. Ukiona watu wanataabika na magonjwa, jamani, si wenyewe ni mashahidi. Sauti ya Shangwe, Sauti ya Shangwe kuna wagonjwa. Kwa hiyo kuna mtu anatumia fedha zake kwenda kuuguza? Ajibu ni hapana. Sio tu ya Sauti ya Shangwe, naona naweza nikasema Sauti ya Shangwe akasema tunajivuna. Hapana, mimi hapa, mimi mwenyewe hapa, ukiniuliza mara ya mwisho nimeumwa lini, mimi hapa hapa, mimi wala familia yangu mimi haijawahi kuumwa. Saizi nina mwezi wa 7, toka mwezi wa 9 niko hapa, mwezi wa 9 mwishoni, unaona, mwezi wa 9 mwishoni, na saizi napiga hesabu, nina mwezi unaenda wa 7, familia yangu inakula, wanakunywa, wanavaa, wala hakuna kitu chochote. Natoka nimeondoka, hayupo anayeumwa.
Okay.
Kwa hiyo ni mpango mkakati wa wale wazembe wasiomtafuta Mungu, vitu vyao vichukuliwe. Kwa hiyo ninachotaka kuwaambia Watanzania, mimi ninachojua 90% kama sio 95, watu wengi wakipata mishahara au fedha huanza kuuguza, mara mama, mara baba, mara sijui nani. Huo ni ukweli asilimia zote hizo. Lakini nataka niwaambie mpango mkakati mzuri, mkubali Mungu alithibitishe neno lako.
Amen.
Ili uwe salama.
Asante. Na hii ni Sauti ya Shangwe Gospel Ministry Tanzania. Kama unaendelea kutufuatilia, endelea kutufuatilia. Naam, tulikuwa na mtumishi wa Mungu Mtume Johnson. Kuna vitu vingi ambavyo ameeleza kwa habari ya haya maisha na kuweza kumiliki vitu. Tunaye mtumishi wa Mungu ambaye ni Benjamin, naye ana nafasi ya kuzungumza naye aweze kutueleza kulingana na somo hili jinsi ambavyo amelielewa. Mtumishi wa Mungu Bwana Benjamin, karibu. Ni kitu gani ambacho umekielewa kwenye somo hili ambalo tunaendelea nalo kwa sasa?
Kiukweli jambo ambalo nimeelewa mahali hapo ni kwamba watumishi wengi huwa hawamfuati Mungu, bali watumishi wengi huwa wanafata utajiri ama wanafata kupokea mali kwa nguvu za giza na njia za udanganyifu.
Ikumbukwe kwamba somo hili ulilianzisha jana.
Nakumbuka.
Kuna namna fulani ambavyo uliweza kufundisha jana na watu wakasema, I say Mchungaji namna gani? Naam. Nadhani leo imekuwa ni nafasi nzuri, mtumishi wa Mungu Johnson ameamua aweze kuliweka sawa, watu watoke na ile desturi ya kuweza kuelewa kwamba alikuwa anatuzungumza kwa matusi ama kutukana. Leo ameweza kufafanua vizuri kwa Biblia. Sasa hebu na wewe jaribu kuendelea pale ambapo mtumishi wa Mungu ameweza kuishia, kuweza kulifafanua somo lako la jana.
Kiukweli kabisa kama nilivyoongea jana, na nataka niongeze tena mengine.
Karibu.
Kwa sababu unapoangalia maybe somo ambalo mchungaji amelitoa katika mtandao ama amefundisha sehemu, inalingana ufahamu wako, inalingana uelewa wako ukoje. Sasa unapoona jana nilipozungumza na nikasema ya kwamba wachungaji wengine ni wajinga, ni kwa sababu yani hawajapata ule ufahamu wa kujua kwamba hiki kitu wanachokifanya je, kiko sahihi?
Hawana maarifa maana yake.
Hawajatambua hilo. Unapokuwa na ufahamu na unatambua ya kwamba hapa ninakoelekea pako sawa, fata huo mwenendo. Ndipo jana nikasema yupo mchungaji mmoja, tulikuwa kwa mkusanyiko kwa nyumba ya mtu, tumeenda kule kufanya maombezi kwa ile nyumba. Sasa kile kipindi kimefika, kila mtu ashaingia kwa maombi. Kumbe jamaa hajaingia kwenye maombi, katulia. Na ni mchungaji ambaye tumesimama naye, tunataka yeye atuhubirie, anajiita askofu. Sasa utaangalia kwamba muda ambao sisi tunaomba, yani watu wako rohoni sana. Ile nyumba ililipuka mapepo. Mapopo walitoka kule ndani wengi sana, nyumba ikawa na mungurumo. Kumbe jamaa ashaogopa, ametuacha kwenye nyumba, kakimbia nje, ameenda kukaa nje,
akawa na wasiwasi na hofu,
ana wasiwasi. Sasa unapata kwamba ni mtu ambaye tumemtegemea atusaidie kwa hiyo siku, atuhubirie injili siku hiyo, ila sasa yeye ni muoga. Kwa kweli ukiwa mchungaji ambaye unajitambua, utakubali mchungaji kama huyo akuwekee mkono akuombee?
Sio rahisi.
Sio rahisi. Na pia kuhubiri kwa nyumba kama hiyo pia sio rahisi, yani kukubali mtu kama huyo akuhubirie.
Maana kashaonyesha udhaifu wake tayari.
Ni mdhaifu. Unapata hao ni watu ambao wanategemea theology, ni watu ambao wanategemea elimu ya kuhubiri. So wanafanya vitu kulingana na yani elimu ilivyowafundisha. Hawafati Mungu anataka nini, wala hawafati ni kipi wanachokisikiza masikioni mwao. Wanafata zile ambazo walisoma mwanzoni. So nikasema ya kwamba unapotaka utajiri, sio lazima ufate nguvu za giza, ama sio lazima uende Freemason, hapana. Utajiri upo kwa Mungu. Ndo manake nikawaambia, unapotaka utajiri kama yani utajiri wa kudumu milele, ukikaa kwa Bwana utaupata huo utajiri. Ni kweli unaweza enda kwa mtumishi wa Mungu mmoja akakwambia, wewe nataka ukae hapa mwaka mmoja ama nataka ukae hapa miaka miwili, ili uwe unamsikiliza. Unapovunja hayo maagano, amekwambia ukae miaka miwili, ushakaa miezi miwili, unatoka mbio, unamwacha na kanisa lake. Manake haujaangalia kipi anachokitaka, haujaangalia ameonaje mbele yako, haujui. Ila wewe unaona maisha yako hapa karibu, unaona. Ila sasa unapokubali kukaa na yeye, kujifunza kwake zaidi, utafanikiwa. Ukiangalia kama mimi sasa hivi naelekea kumaliza hapa mwaka mmoja. Huu mwezi ukiisha namaliza hapa mwaka mmoja. Ni mambo mengi sana ambayo nimejifunza kwa mtumishi wa Mungu. Na ni mtumishi wa Mungu ambaye anajitambua, anajielewa. So unapokaa na yeye, ukitoka hapo kwenda kuanza kuhubiri injili, utahubiri injili ya kweli iliyonyooka.
iliyonyoka kabisa,
Manake pia yeye alikuwa anahubiri injili ya kweli. Umekaa na mtu ambaye anahubiri injili ya kweli na utasonga mbele, utapendwa na watu. Ila sasa unapata watumishi wengi hawajatambua hilo.
Mtumishi wa Mungu alianza vizuri, mmekuwa naye mnahubiri, yani unatumika kwa kanisa lake vizuri na yeye, ila atakapofika mbeleni anaingiwa na tamaa ya pesa. Anasema yupo mtumishi wa Mungu anahubiri injili nzuri sana, yupo mtumishi wa Mungu ni tajiri sana. Sasa unapata anapoanza kutamani zile ambazo yule mtumishi anavyo, pia yeye anatamani awe navyo, itamlazimu aenda amfuata, amuulize, vipi hivi hizi mali ulizipata pataje? Pia mimi nazitaka. Na ukiangalia watumishi wengi, yani si kwamba kila mtumishi ni wa Mungu, hapana. Wengine ni wa mashetani. Ndio maana Biblia ikasema siku ya mwisho itakapofika, watumishi wengi watasema nilitoa mapepo kwa jina lako. Wengi watasema nilihubiri injili yako. Unaona? Ila sasa unapata ile injili waliokuwa wanaihubiri na kutoa mapepo kwa jina la Yesu, hawakuwa wanatoa mapepo kwa jina la Yesu, kwa sababu walisha rejistiwa na shetani. Na shetani alivyo mjanja sasa, anachukua wale wahubiri ambao wamesimamishwa na Mungu, ambao wameanzishwa na Mungu kwa ajili ya kuhubiri injili ya kweli miaka zote. Sasa shetani anajaribu kuteka akili zao. Akishafanikiwa kuteka akili zao, already hapo anajua ya kwamba ameteka ufahamu wa mataifa mengi, ameteka ufahamu wa wachungaji wengi. So ukiwa mchungaji, madam unatafuta maybe kanisa la kiroho nzuri, ama unatafuta mtumishi wa Mungu mzuri ambaye anaweza kusafirisha, inapaswa unakaa kwenye magoti, unamwambia Mungu, ni kweli nimechoka kukaa peke yangu, nimechoka kukaa bila baba wa kiroho, namhitaji baba wa kiroho. Ukikaa hata mwezi mmoja, hata wiki moja, utapata majibu yako.
Yeah, ni kweli.
Ila sasa wapo wengine unaweza anza kuomba leo, hiyo siku unapata yani wanakuletea, yani unaletewa mtumishi wa Mungu. Sio kwamba huyo ni mtumishi wa Mungu. Shetani amesha kutangulia. Ashajua huyu jambo analotaka kuliongelea, jambo ambalo anataka kuliomba, anahitaji mtumishi wa Mungu. So shetani anatanguliza wa kwake, anamuweka hapo ili akupoteze wewe. Sasa wewe na akili zako utasema ya kwamba kweli nishaomba leo mtumishi wa Mungu ndo huyu, naenda kwake. Unaenda kupotea. Inapaswa unapomuona kweli, umeona, umeonyeshwa kwamba huyu ndiye mtumishi wa Mungu ninayetakiwa kwenda kwake, rudi tena kwa magoti, muulize Mungu, je, huyu ndiye? Na kama sio yeye, muondoe kwangu. Na kama haujapanga yeye, muondoe kwangu. Ukifanya mambo hayo utapata, yani utapewa yule mtumishi uliohitaji wewe. Nakumbuka vizuri nikiwa kwetu, nilikuwa nawaambia watu kwamba mimi siwezi nikaongozwa na rais wetu William Samoei Ruto. Nikawaambia mwaka unaofuata ule sikai hapa na nyinyi, naondoka. Sasa nikawa nawaambia mimi naondoka kwenda kukaa Tanzania, ila sijui fedha zitatokea aje, ila sijui kutakuwaje. Sasa ile mwezi wa kwanza unapofika mwaka wa 2024, naulizwa, wewe ulisema mwaka huu hautakupata hapa. Nikawauliza, je, mwaka umeisha? Tuone kama mwezi wa pili utaisha. Sasa unapata kwamba nilipojiandaa vizuri na fedha vizuri, nikasema kwamba hizi fedha zinataka kwenda safari. Asubuhi yake ndo nataka niondoke, naye mtoto anazaliwa.
Mtoto wako?
Wa kwangu sasa, na yeye anazaliwa.
Okay.
Mwezi wa pili mwaka wa 2024 tarehe 22. Naye mtoto anazaliwa hapo hapo. Sasa niambie, kama haujatambua Mungu anataka nini, maybe Mungu ameleta hicho kwa ajili ya kujaribu.
Kwamba usubiri mtoto mpaka atakapotengamaa vizuri Usafiri.
Ndio sasa uende. Sasa ila sasa unapokuwa na ufahamu wa kujua nilichokisema ni hiki na hiki kilichokuja kinataka kunizuia ili nisifanikishe kile ninachokitaka. Haujaiona wapo watumishi wanaosema ya kwamba Mimi nataka ninunue maspika ya kanisani, nataka ninunue gari langu. Ila sasa unapofikia hatima ya kununua gari, umepata fedha zako nzuri, mke wako anaumwa huko, amelazwa mara mbili. Sasa tuangalie, utanunua mic ya kanisa ama utanunua spika ya kanisa ama gari lile ulilokuwa umepanga, ama utatibu mke wako?
Kama ulipata maelekezo ya Mungu kwamba hiyo pesa unatakiwa uelekeze kwenye ununuzi wa vyombo vya kanisa, inakubidi ununue vyombo vya kanisa.
Ni kweli, ila sasa sio wote wanaoweza kusema hivyo, sio wote. Wengi wataona ya kwamba, je, nitanunuaje spika ya kanisa wakati mke wangu amelazwa? Ni vigumu.
Ni ngumu sana.
Uwezi ukasema unanunua spika mke wako amelazwa.
Utaonekana kwamba utaonekana kwanza una akili.
Hauna akili. Kwa sababu yani jambo ambalo yafaa tufanye sisi kama wachungaji ama binadamu yeyote, uwe umeokoka ama uwe hata hujaokoka, unapaswa unapoona jambo kama hilo, wewe yani usikimbilie kusaidia yule ambaye ni mgonjwa. Usikimbilie kusaidia maybe anko yako ni mgonjwa, wanafunzi wamefukuzwa school fees. Tangulia kwanza lile ulilolipanga, ukishalitekeleza tuone kama ataendelea kuumwa. Yani ukiona anaumwa, wewe nenda ukanunue gari, rudi nyumbani. Ukirudi hata umwa tena.
Hata umwa tena.
Hata umwa tena. Sasa ndo nilikuwa nawaambia ya kwamba ile siku mimi nataka niondoke saa 8 usiku, mke wangu anaanza kuumwa. Yaani mtoto anasema nataka kutoka, yani sasa ndo siku imefika. Na mimi hiyo asubuhi nataka niondoke. Alafu cha kustaajabu, mtoto ilivyofika saa 5 mchana, mtoto si amezaliwa, ila tena anaanza kuumwa hospitalini. Wakampeleka. Kanaambia sasa Benja, fanya hivi, kamfuate mtoto hospitalini, si una hela? Hapo nina 10,000 mkononi.
10,000 ambapo sasa kwa Tanzania ni kama shilingi ngapi?
Ni 200,000. Nimezishika mkononi, si kwamba ziko kwenye simu.
Kenya shilingi 10,000, Tanzania Wow.
200,000. Sasa unapata kwamba nilipo, yani si kwamba zile hela ama zile fedha nimeweka kwenye simu ziko mkononi kabisa, wanaziona. Ila sasa nikawaambia fanyeni hivi, acha si wameenda kule, mi naoga na wafata. Ile kumaliza kuoga na begi langu huyo.
Ajabu sana.
Nilitoka na kakaangu nikamwacha pale Mombasa, mi nikapanda nikakuja huku. So unapata hapo nilitaka kutengeneza msingi wa kwamba Mungu ninayemhitaji ni zaidi ya mtoto.
ni zaidi, Yeah.
Mtoto muda wote anaweza akakuacha, ila Mungu hatokuacha. Ndio maana jana nikasema kwamba watumishi wengi wanakimbilia mapenzi, yani wanakimbilia mapenzi. Wamesahau ya kwamba wapo wagonjwa ambao wanaingia makanisani kila siku. Wapo wale vilemavu wanaingia makanisani kila siku, wanahitaji uponyaji. Wanapokuja wanakuta kanisa limetiwa kufuli. Wanajihisi aje? We uko na mke wako umemkumbatia, utafikiria aje? Hata kama ni mali unazozihitaji, Mungu atakupa kweli? Umeacha watu wake.
Kiukweli hapo tu Mungu atusamehe sana wachungaji, kwa sababu tunajipa off time kwa muda mwingi sana. Na hisi hii iwe msaada pia kwa watu wengi sana. Watu wajifunze sauti ya shangwe. Kwa nini mlango wa kanisa ufungwe? Mlango ufungwe kwa maana kubwa sana. Kama jinsi ulivyozungumza mtumishi wa Mungu, kuna watu ambao watahitaji huduma muda wote.
Yeah.
Kanisa ni kama hospital. Kanisa ni kama kituo cha polisi. Watu wenye shida watakuja kwa muda wote.
Yeah.
Okay?
Okay.
You can go.
So unapata nilivyokuja hapa kanisani nilikuta mlango uko wazi. Sikupata umefungwa. Na nilitoka Dar es Salaam na yani natembea. Si kwamba maybe niseme nimepanda pikipiki ama nimepanda gari, hapana. Natembea kwenye mguu. Ushaimuasi Mungu, alafu yule yule Mungu unataka akusaidie. Baba hapa juzi alisema yule alikuwa Elisha Elia aliyesimamisha mvua. Elia Alisimamisha mvua na kiganja chake.
Alikuwa ni Elia.
Akamwambia mvua haitanyesha hadi kwa neno langu. So unapata nilipokuwa natembea nimemwasi, nimemwambia sasa kwa sababu umekataa kunipa kanisa, la kuhudumu ndani yake, na nimetoka nyumbani na kuja Tanzania kutafuta kanisa litakao nilea kiroho. Sikutaki na sitokutumikia tena, na ninarudi nyumbani. Ila natembea na sitaki nichoke, sitaki miguu zivimbe, na ikifika mchana nataka nile.
Okay.
Sasa unaona, ilipofika mchana jamaa mimi nikapewa chakula, nikamwambia jioni ikifika nipe sehemu nitakako lala na nile vizuri, nilale vizuri, niendelee na safari. Sasa angalia yale majumba yote na makanisa yote napita siyaoni, siingii hata moja. Ila nilipofika hapa kuna kabarabara hapa na pale. Sasa nikafika hapa barabarani, moyo ukawa unasema ingia hapo, hilo kanisa hilo, hilo kanisa hilo. Nikapita hapa nikasema acha niendelee na safari, nitaingilia kule mbele. Kufika pale kwenye kona nikakutana na kabarabara, nikaja kapita kuingia hapa ndani, nikakutana na mchungaji mmoja pale alikuwa anaitwa Sam. Ameketi pale kwenye kochi. Kamueleza shida zangu, kamwambia niko hivi na hivi na hivi na ninatafuta kanisa. Ninajua kuimba na kuhubiri pia najua. Akaongea na mimi, kina Frank pia wakaja hapo, tukaongea, wakapeleka kwa baba kule. So unapata kwamba ule muda ambao nimeuchukua mahali hapa, nikitoka hapa nikienda kuanzisha kanisa litadumu. Manake nimeshajua how to run a church. Nishajua jinsi gani ambao naweza nikasimamisha kanisa likaendelea na jinsi gani ambayo naweza nikapokea utajiri kwa Kristo. Wachungaji wengi hawajajua. Ukitaka kupata utajiri kwa Kristo ama ukitaka kupata utajiri kwa Mungu, yani ni lazima ukubali kukaa muda mrefu na Mungu, ukubali kufanya kazi yake kwa muda mrefu kuliko shughuli zako. Wengine unapata mchungaji leo yupo kanisani leo Jumapili, kesho Jumatatu yupo kazini, yuko ofisini. Sasa hapo akili zinachezaje? Kesho ukija kanisani tena hiyo sasa Jumapili ikifika ukiingia kanisani utasema jana nilikuwa ofisini, umeanza kuhubiri mambo ya ofisini kule. Umesahau kilichokuleta Jumapili ni nini.
Okay.
Ila sasa unapokaa kanisani utapata mafunuo mengi kwa ajili ya kusaidia watu. Utapata mafunuo mengi kwa ajili ya kufundisha watu.
Okay.
Na hata nguvu za uponyaji utazipata hapo hapo. Ndipo jana nikawaambia nikasema unapata mchungaji amekaa nyumbani, amekaa na mke wake, wamenyosha miguu kabisa, wanaoji TV. Ila sasa huyo huyo mchungaji anataka awe na nguvu za uponyaji. Kiukweli, wiki nzima uko nyumbani, ukinyosha mkono watu watadondoka.
Haiwezekani.
Ukinyosha mkono vilema watapona.
Haiwezekani.
Wataanzaje?
Haiwezekani.
Haiwezekani kabisa. So ni lazima ujue, je, huyu Mungu aliyeweka karama hii ndani yangu na huyu mke wangu ni kweli nampenda, ila sasa atanipa ninachokitaka?
Sio rahisi.
Atanipa mali?
Hapana.
Haiwezekani. Atanipa gari?
Hapana.
Haiwezekani. Hata ukifa utaondoka naye?
Hapana, utamwacha.
Utamwacha. Hata mkiondoka naye hiyo siku, mkifa wote, lazima mmoja ataenda, mwingine atabaki, kulingana na imani yako na maisha mlioishi.
Na maisha mlioishi.
Mmoja ataenda mbinguni, mwingine ataenda jehanamu, ama mwingine ataachwa duniani kusumbua wale wengine walobaki. So sisi wachungaji tukiangalia vizuri, ni ukweli nguvu za giza zipo kwa ajili ya kuteka wachungaji, kwa ajili ya kuteka binadamu. Ukiangalia unapata maybe mchungaji, niseme kama mimi, ama unapata baba yetu John Fat Kakiziba. Sasa hivi unapata hajajulikana sana, yani ile sana kusema kwamba amejulikana sana kama kimataifa yote. Ila sasa kipindi ambacho atakuja ajulikane sana, watu yani akienda kwa kongamano fulani ama akienda kwa kuhubiri injili fulani, unapata watu wamejazana sana. Hapo utapata wachungaji wengine wataanza kumpiga vita. Utapata wachungaji wengine wataanza kuchora nyoka alafu kichwa chake juu. Unaona? Sasa unapata muda uliokuwa unasumbukana peke yako hawajakuwepo, hawakuwa wanasema lolote.
Wengine wanakuchekelea mtandaoni, wanasema huyo hana kitu anachokifanya. Ila kipindi kinachofika ushawezeshwa na Mungu uliyekuwa unamtumikia, ushakuwa na watu wengi. Hapo sasa mtu anaanza kusema yule mchungaji mimi ndo nilimuingiza Freemason, oh mimi ndo nilimfanya akawa hivyo. We mwenyewe unayesema ya kwamba nilimuingiza, we mwenyewe maskini. Kiukweli mimi huwa nafuatilia sana ni za Pastor Ezekiel yule wa Kenya yule, namfuatiliaga sana.
Okay.
So unapata yupo jamaa mmoja mchawi anasema huyu jamaa nilimuingiza Freemason, hataki kunipa hela. Jamaa mwenyewe ukiangalia kanyumba ambako amekaa karibu nako, kanyumba ka udongo kameporomoka, ila yule anayemuongelea sasa ni tajiri, ana kanisa kubwa, ana watu wanaomtegemea.
Tajiri.
Wewe hauna, ili unasema kwamba mimi ndo nilimpeleka. Mbona wewe haukumpeleka pia wewe ukapata huo utajiri?
Okay.
Wengine yani wanahabari wengine unapata wanachukua makamera zao wanaenda wanazoom nyumba za watu, wanasema kwamba hii chura hii ni chura yake. Unaona? Hii chura ni chura yake ambayo inatembea. Kweli una uwezo wa kutembea kwa nyumba ya mchungaji? Mchungaji mwenyewe yule anakaa kanisani, ana nyumba kwake, yani nyumba yake iko kanisani. Una uwezo wa kuingia kanisani?
Sio rahisi.
So unapata ni uongo. So ukiwa mshirika, maybe niseme kama mshirika wa baba yetu John Patrick Kiziba, watu wanapoanza kutengeneza vitu kama hivyo, ukiwa na ufahamu wa kujua hiki kitu mimi sijai kiona, utasonga mbele. Ila sasa ukiwa na mawazo ya kusema ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli anavyo. Unaona? Unaposema ni kweli anavyo, utakosa ile imani ya kuendelea na yeye. Haujajua kile ambacho unakiacha ni kitu kikubwa sana. Haujajua kile ambacho ulikuweko ni kitu kikubwa sana.
Okay.
Unapoangalia sisi tunapokaa hapa kanisani, unapata wapo wachungaji wengi sana wametoka mahali hapa. Ila kama ni mchungaji wa kweli, hata baba yetu alishasema, kama ni mchungaji wa kweli anatafuta Mungu wa kweli, utakaa kwako, utamaliza miaka 2, miaka 5, Mungu atakwambia rudi kule kule ulikotoka, yule ndiye baba yako. Ndipo utakaporudi pale nitakupa utumishi ulio bora. Sasa wewe na Kakiziba, nani ameharibu muda wake? Si ni wewe mchungaji uliomkimbia? Unapata umekimbia ila umerejeshwa pale pale ulikokimbia.
Pale pale.
Utarejeshwa pale, utakaa hapo hapo. Sasa utaongeza miaka zingine 5. Kipindi kile ulikuwa unabaki na miezi 2, ama kipindi kile ulikuwa unabaki na mwaka mmoja uondoke, uende uanzishe kanisa. Ila utakaporejea unaongezwa miaka zingine. Mungu anaona hili zwazwa hili, sasa tufanyeje? Tumuongeze miaka zingine. Wewe ushajiharibia mwenyewe. Haujajua ya kwamba ninapoendelea kukaa hapa, haijalishi nasukumwa na mambo yapi, haijalishi maybe nanyimwa chakula, haijalishi maybe hawa watu hawanipendi, wananisema vibaya, oh sijui nini, hawanikaribishi kwa nini nini. Unapata we mwenyewe akili zako mbovu. Unajua saa zingine maybe nikiongea hivi watu mtandaoni wanaweza wakasema maybe natukana wachungaji. Situkani, kwa sababu tumekosa ufahamu sisi wachungaji. Hatujui tulichokifata kwa Mungu, hatujui ni nini Mungu anahitaji ili nasi tuendelee. Mungu hana haja na maisha yetu. We kazi yako ni kumsifu tu na kusema Mungu, siku ya leo umenivusha salama, asubuhi ya leo nakushukuru kwa ajili ya kuniamsha. Wapo wengi wametamani ila hawajafika, na mimi nimefika ningali mzima, nakushukuru. Mchana unasema Mungu hivyo hivyo, jioni hivyo hivyo. Mungu anafurahi, anakupa kile unachokihitaji. Unaposema Mungu nahitaji gari, Mungu nahitaji simu, ama Mungu nahitaji mke wangu apendeze, mke wangu anenepe, Mungu anajua enyewe huyu ni mtoto wangu. Kila siku nakuaga naye, kila siku lazima maombi yake yanifikie. Siku haiishi kabla mwanangu hajafanya nini?
Haja.
Hajanipa maombi ama hajasema Mungu mimi ni mkubwa.
Okay.
Lazima uendelee.
Amen. Kikweli niseme tu kwamba mtumishi wa Mungu Benjamin, una vitu ambavyo ni vikubwa sana, na nimekuja kugundua kwamba una madini fulani hivi Hata siku ya jana wakati unazungumza, walio wengi hawakuweza kuelewa.
Ni kweli.
Ni mpaka ufafanuzi, ni mpaka mtu ajaribu kukufuatilia kuanzia mwanzo mpaka hapo ulipofikia kwenye hatua ya kuzungumza. Mara nyingi sana watu huwa tunapishana Mungu kwa sababu ya kutaka kujua maisha ya mchungaji wako yakoje. Ni kosa la jinai sana kiroho kufuatilia background ya mchungaji wako. Utajikuta unapoteza imani ya kile ambacho unatamani ukipata.
Ni ukweli.
Ukianza kufuatilia mchungaji wako anaishije, mchungaji wako ana udhaifu gani, hiyo sasa ni kwa washirika, kwamba mshirika haupaswi kujua madhaifu ya baba yako wa kiroho.
Ni ukweli.
Hayo yatakudisappoint, yatakufanya ukose imani ya kuongeza hatua zingine. Na mara nyingi sana baba yetu huwa anazungumza kitu kimoja kwamba historia ya wazazi wako ni kweli ilikuwa ni mbaya, lakini wazazi wako walikuwa ni matajiri.
Matajiri, yeah.
Na kama walikuwa ni matajiri, basi yaliyo mazuri yaje kwako.
Amen.
Yaliyo mabaya basi yaende, yasije kupata yale mabaya. Jifunze, hata kama tunasema, hata kama mtumishi anatumia nini, lakini jifunze mazuri tu basi. Yale mabaya mwache mabaya yake. Na ndo kinawafanya sana washirika wengi wanaanza kuhenyihenyi makanisa. Leo anasali kwa Mwamposa, kesho yupo kwa Kuhani Musa, kesho yuko Sauti ya Shangwe, kesho kutwa atakuwa kwa Mwakibolwa, kesho kutwa atakuwa kwa Mwakipesile, kesho kutwa atakuwa kwa nani na kwa nani. Sawa sawa, eh? Ni kwa sababu mtu huyu anajaribu kukaa hapa kutafuta madhaifu. Mchungaji huyu anafanyaje huduma zake? Haendi kwa lengo la kwenda kujifunza, ila anaangalia madhaifu ya yule mtu. Sasa hicho kitu ndio huwa kinaharibu sana mioyo ya watu na kushindwa kupokea majawabu yaliyo sahihi.
Ni ukweli.
Kwa hiyo somo hili natamani kuna siku tuje tuzungumze Kakamega, alimaarufu Kakamega sasa, si ndio eh?
Yeah.
Mtumishi wa Mungu Benjamin, kuna siku takiwa tuzungumze vizuri, utueleze Kenya kuna nini, utueleze watumishi mnapofanya huduma kwenu kuna nini ambacho mnatamani kufanya na ni nini ambacho mmejifunza kwa wachungaji wa Tanzania na wa Kenya pia. Tutengeneze combination fulani hivi ambayo inaweza ikatusaidia pia tutakapoingia Kenya watu watupokee kwa namna gani. Tuwe tumeshapata darasa tena huku mwanzoni. Kwa hiyo tunatafuta kipindi tutazungumza mimi na wewe.
Yeah, ni ukweli.
Sawa sawa.
Aya.
Lakini tu asante kwa namna jinsi ambavyo umeweza kueleza somo lile la jana na leo mtumishi wa Mungu Johnson ameweza kueleza. Labda tu neno lako la mwisho unawaambia nini sasa walioko Kenya na walioko hapa Tanzania, wachungaji? Una dakika kama 3 za kuzungumza, na baada ya hapo nitamkaribisha mtumishi wa Mungu Johnson naye ataeleza kwa dakika kadhaa, nitakuja kufunga kipindi. Tafadhali mtumishi wa Mungu Kenya, karibu Benjamin.
Yeah. So jambo ambalo ningependa kuwaeleza watumishi wanaonisikiliza ama watumishi wa Tanzania na Kenya ama hata mataifa mengine ni kwamba tunapotaka kumtafuta Mungu wa kweli lazima tutumie magoti.
Magoti.
Tunapotaka
Mtumishi, neno la mtumishi. Kwa hiyo nikasema kwamba neno lako ni la muhimu sana mbele za Mungu kukuletea utajiri. Ila isipokuwa neno linatengenezwa na mawazo ulionayo, unawaza nini na neno linazungumza nini. Kwa moja kwa moja ngoja nimalizie kusoma pale alafu tumalize. Anasema hivi, mstari wa 27 anasema niviambiaye vilindi kauka, nami nitaikausha mito yako. Neno lina nguvu sana. Turudi kwenye pointi, utajiri uliofichika. Maana kuna wakati tunahitaji tumalizie kwa kuzungumzia pointi yetu, utajiri uliofichika katika Kristo. Utajiri uliofichika katika Kristo unapatikana kwenye neno. Lile neno ambalo Mungu amelithibitisha. Unapoitwa mtumishi, Mungu amekuamini. Ila kwa sababu kuna aina tatu za watumishi. Kuna mtumishi aliyeitwa na Mungu, kuna mtumishi Aliyeitwa na dini yake, kuna mtumishi aliyeitwa na baba yake wa kiroho, lakini kuna mtumishi ambaye ameamua tu kufanya kwa miemko yake mtumishi. Mimi nazungumzia watumishi walioitwa na Mungu. Ni kweli kabisa uliitwa na Mungu. Jithibitishe kwenye hili jambo kwamba Mungu analiamini sana neno unalolitamka kwamba nataka niwe tajiri na kwamba nataka fedha, kwamba miujiza itokee, viwete wapone, viziwi wasikie. Naam, hii ndo sababu ya Mungu kutengeneza utajiri. Kama neno lako lina uwezo, mimi mara nyingi wanawaambia hivi, kama anaweza kumwambia pepo toka, yule ambaye unamuona ni pepo na anaondoka, nashindwaje kuambia fedha ije? Kama unaweza kupoza magonjwa, nashindwaje kuiambia fedha ije? Maanake inawezekana, kwa sababu tunakuwa kwenye ulimwengu wa roho ambao unathibitisha sana. Anasema nimwambiaye Koreshi mchungaji wangu, naye ayatendaye mapenzi yangu, ayatendaye mapenzi. Hapo ndo penye shida. Mungu hawezi kukupa vitu vyake vya sirini kama huwezi kufanya mapenzi yake kamwe. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hapa tumepoteza sana watu, tunafanya mapenzi ya wanadamu, mapenzi ya wachungaji wetu, mapenzi ya maaskofu, mapenzi ya kwetu wenyewe. Hatufanyi mapenzi ya Mungu. Koreshi alikuwa ni mchungaji wa Mungu, lakini anasema ayatendaye mapenzi yangu, ayatendaye mapenzi yangu. Kwa hiyo kama kitu cha kwanza Mungu alikuchagua tumboni akakuita, kitu cha pili akaliamini neno lako, kitu cha tatu ufanyaye mapenzi yake, amekuita yeye. Ukifanya mapenzi yake unakutana na nguvu ya Mungu inayoweza kuleta baraka. Lakini siri hii anazungumzia Isaya 45, anaanza kwa kusema haya ndiyo Bwana akuambiaye Koreshi masia wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufunga milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Mstari wa pili anasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza, nitavunja vipande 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 milango ya shaba, nami nitakata mapingo ya chuma. Mstari wa 3 pointi anasema nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitiaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Hapo ndo penye pointi kwamba Mungu ana hazina ambayo imefichika, iko gizani, watu tunashindwa kuifikia hazina hii. Ili tuifikie hazina hii, wapendwa, si swala la kwenda kwa shetani. Hata wale walioko kwa shetani wanamtumikia kwa bidii, ndio maana wanapewa. Hakuna mtu anayeweza kumtumikia kidogo kidogo na mnayo kapewa. Hapana. Bidii yetu, nimesema kuna mambo makuu matatu ambayo yana uwezo wa kukuthibitisha wewe mtumishi wa Mungu. Kitu cha kwanza, lazima utambue wewe umechaguliwa na Mungu kwa ajili ya utumishi wa aina gani. Kwenye utumishi huo ndiko kwenye maisha. Kitu cha pili, lazima utambue ya kwamba wewe neno lako limethibitishwa mbele za Mungu. Chochote unachokitamka mbele za Mungu kinafanyaje? Kinakuwa. Lakini kitu cha tatu ni kufanya mapenzi ya Mungu. Ukifanya mapenzi ya Mungu, hivi vyote vinathibitika. Kwa hiyo niseme kwamba hazina iliyofichika si kazi nyepesi, sio kana kwamba haijaandikwa. Ameandika hapa, amesema nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri. Viko vitu hatuvipati mpaka tuyafanye mapenzi ya Mungu, mpaka tulithibitishe, yani mpaka neno linalotoka kwangu liwe na nguvu ya kuenda kusababisha matokeo. Kama neno langu halina matokeo, hakuna. Usitegemee mchungaji kuwa na miujiza kama neno halina nguvu. Muujiza wa nini? Muujiza gani? Kiwete atembee, Neno lako halina nguvu, halijathibitika mbele za Mungu. Hakuna kiwete anatembea, hakuna kiziwi atasikia, wala hakuna kipofu, kwa sababu neno lako halina nguvu na halijathibitika mbele za Mungu. Kwa hiyo mpaka neno lithibitike, hicho lazima tuelewe wapendwa, kwamba tunavitaka vitu vya Mungu, lazima lithibitike neno, lazima lithibitike neno. Likithibitika neno, mambo yote yanakuwa shwari. Kwa hiyo niseme kwamba inawezekana, inawezekana, inawezekana kabisa, inawezekana. Kwa sababu nikinukuu Pastor Benja amesema wakati amekusanya fedha anatakiwa kwenda Tanzania kutafuta kanisa. Ameambiwa kwenda kutafuta kanisa, mama anatoa mtoto. Sasa ashike lipi? Ashike lipi? Nimesema asilimia 90 mpaka 95 watu wengi fedha zao zinapotea. Zinapotea nje na malengo ya Mungu. Huko ndo kuibiwa fedha, huko ndo kuibiwa nje ya bajeti. Yaani unaibiwa kabisa, unaiona. Yaani unaiona. Ni kweli amezaliwa, lakini hakuzaliwa haribu mipango, alizaliwa tengeneze mipango. Hapo ndo penye shida. Kwa hiyo tunawatangazia, tunawaambia hivi, utajiri uliofichika inawezekana, kila kitu kinawezekana, ila Mungu ana mambo machache tu. Jua ya kwamba alikuumba. Amini kwamba uliumbwa na Mungu. Amini kwamba wewe uko duniani kwa makusudi yake. Amini tu, we amini tu kwamba mimi nimezaliwa, mpaka nazaliwa hapa, niko duniani, niko hai, nimezaliwa kwa makusudi ya nani? Ya Mungu. Lakini baada ya hapo mtafute Mungu alithibitishe neno lako. Na kitu kingine, fanya mapenzi yake, vitu vyote vinakuja. Amen. Mungu awabariki sana.
Amen. Naam, tumefikia tamati ya kipindi hiki. Toka tulipoanza ilikuwa ni saa 5 na tumefika sasa ni saa 6. Ni muda ambao tumekuwa na mazungumzo ya kutosha. Mungu wa mbinguni awabariki. Acha tumshukuru Mungu kwa ajili ya kufunga kipindi. Baba, ninalitukuza jina lako kwa sababu ya upendo wako ulio mkuu sana.